Hakuna kiumbe mwenye roho mbaya zaidi. Moja kati ya viumbe wanaoongoza kuwa na roho mbaya, yaani humu duniani, moja kati ya viumbe wanaoongoza kuwa na roho mbaya ya kikatili sana humu duniani, basi ni kiumbe anayeitwa mwanasiasa. Ni kiumbe anaitwa mwanasiasa, kiongozi fulani mmemchagua kwa kura. Huyu kiumbe ana roho mbaya, acha, ana roho mbaya, acha. Yaani yeye yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Akishapewa fedha yeye yuko tayari kufanya ukatili wowote juu ya ndugu yake. Na nitakuja kumwelezea Mwafrika. Mwafrika ni kiumbe mmoja mpumbavu sana. Mwafrika ni kiumbe ukimpa hela, ukimpa hela anafanya lolote kwa ndugu yake. Yaani hela kwa Mwafrika imeondoa utu kabisa, imefanya awe moja kati ya kiumbe katili sana, kwa sababu yote yanayokuwa yanaendelea kwenye ulimwengu na dunia hii sasa ni kwa sababu ya fedha, shekeli. Mtu anaonjeshwa fedha, fedha, fedha ndo vinazofanya watu wafanikishe mabaya mbalimbali kwa watu, wafanikishe mabaya. Na hiyo ndo sababu matajiri ni vigumu kuingia mbinguni. Mali sio shida, ila matajiri itakuwa vigumu kuingia mbinguni kwa sababu fedha, fedha wao kwao ndo kitu ni kipaumbele kuliko kitu kingine chochote. Sasa nirudi kiufupi, kwa nini huyu kiumbe namuita ni katili sana? Sababu moja kubwa ni kwamba huyu kiumbe yeye anapokuja kwako, anakuja kuomba kula kwa amani sana, kwa amani, anakuongelesha lugha nzuri, mnaongea jamani, mimi nitakuwa mwema. Lakini baada ya hapo anakupotea, uamini kama yupo, uamini kama yupo duniani. Hadi unajiuliza hivi yupo au hayupo? Mimi najiuliza sana maswali. Kwa mfano, najiuliza sana maswali hivi, kwa mfano hii nchi sasa hivi hapa tulipo hapa 2023 hapa, najiuliza maswali hivi, hii nchi inakuwaga na rais, ina rais na mawaziri. Anafanyaga nini yeye? Anaongea nini chenye manufaa gani kwa wananchi? Kwa sababu unaowakuta wanaitwa wabunge wanavyojadili ni kuwatoza wananchi mafuta yamepanda bei, mnashushaje? Wanavyojadili, yani wanajadili vitu ambavyo ni upuuzi. Mwenye akili timamu ukikaa unaona siwezi nikasikiliza. Kauli za wanaoitwa viongozi ni kauli zinazotia kichefuchefu. Uonevu wa aina mbalimbali unaendelea kwenye jamii, wamekaa kimya. Mimi nasema hiyo ni ishara na lugha ya kwamba mwanasiasa sio kiumbe anayeweza akaleta ukombozi duniani. Nitaziongea hizi lugha, nitazirudia tena na tena, ijulikane kwa watu wote. Mwanasiasa sio kiumbe anayeweza akaleta ukombozi duniani. Nitaeleza siku nyingine kwa undani. Mwanasiasa yuko tayari kuumia, kufa kwa ajili ya watu, kwa sababu sasa hivi kinachoitwa siasa ni kwa hisani ya watu wa Marekani, ni kwa hisani ya wazungu, lakini sisi ni binadamu, sisi tuna akili zetu timamu, sisi tuna uwezo wa kujitegemea, sisi tuna uwezo wa kula kwa vitu vyetu, sio kwa hisani ya watu wa Marekani au kwa hisani ya wazungu. Kwa hisani ya wazungu wanasiasa wanasimama na kutimiza mabaya mengi na kusimamia mabaya mengi kwa watu raia wao waliowapigia kula. Na ndipo tunapojua mwanasiasa yuko kwa ajili ya tumbo lake na kwa ajili ya kutimiza makusudi ya wazungu. Kiumbe katili zaidi duniani kuwahi kutokea. Anapokujia, anakujia kwa lugha nzuri sana, lugha nzuri za ubembelezi na namna mbalimbali za kuonyesha nitafanya mengi mazuri. Mimi niwaambie, najua kweli maneno yangu yanaweza yakawa na nafasi kwenye mioyo ya watu na wanadamu kweli wakajua uhalisia kwamba wanasiasa sio kiumbe wa kumwamini. Hivi vyote vinavyoendelea vikajulikana kuwa ni propaganda, vikajulikana kuwa hivi vyote ni propaganda. Mwanasiasa, njia ya siasa imejaa uongo, imejaa wizi, imejaa ukatili, imejaa namna nyingi ambazo mwanasiasa hutakiwi kumwamini hata siku moja. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu naamini ikiwa siku moja Tanzania hii wote tutapata akili timamu, tutamweka mtu mbele ambaye sio mwanasiasa, tutamweka mtu wa Mungu ambaye anaogopa kufanya mabaya. Naamini wabaya kwenye nchi watashika adabu sana, wabaya. Sasa mi nasema hivi, pamoja na kwamba sauti yangu haiwezi ikasikilizwa na watu wengi, wanaosikiliza ni wawili, watatu, 10, 100, sawa, lakini naongea hivi, hakuna kiumbe katili kama mwanasiasa.
Yeye anapokuja kwa kuomba kura anaomba kwa moyo wa unyenyekevu sana, lakini baada ya hapo anakuwa ni moja kati ya viumbe katili, asiyejali, asiyeangalia lolote, mpaka unajiuliza hivi nchi ina rais, nchi ina rais, anafanya nini? Anafanya nini? Tanzania, nikwambie kitu, nikwambie, nitakurudia wakati mwingine. Tanzania sio nchi yenye amani, ni nchi yenye utulivu. Watu wanalia vihoro, wanagugumia tu moyoni. Haina amani nchi. Amani ni kitu kinachoanzia moyoni. Amani sio kitu cha huku nje. Amani sio kujichekesha hehe, lakini maharage yampanda bei hehe, hehe, ila sema vitu hehe. Sio amani hiyo, sio amani, sio amani. Tanzania ni nchi yenye utulivu, watu wanaumia ila wanakuwa tayari kugugumia. Takuja kufafanua wakati mwingine, lakini nakwambia maneno haya ni kweli, yanaweza kapelekea nipate madhara ya aina mbalimbali, ila sitaacha kuongea, sitaacha kuongea. Mimi kwangu utu ndio huo, binadamu ndio huo. Lazima ujijue kwa nini uliwekwa hapo. Watu walikuwekwa ili uwasaidie, sio ili ufanye vitu ambavyo utakula tumbo lako na utatimiza makusudi ya wazungu. Hapana, walikuweka ili kuna mambo kadha wa kadha ufanikishe, kuna mambo kadha wa kadha usababishe kwenye maisha yao. Ni kweli mimi ni kiongozi wa watu wa Mungu, lakini watu wa Mungu walioko chini yangu wanaumia kwa sababu yako wewe. Unaitwa mwanasiasa, kazi yako ni kupanga tozo, kazi yako ni kuongeza bei za vitu. We mwenyewe unalipwa hela nyingi, hauoni maumivu yoyote ya watu. Hapana, naumia mimi, nikiumia nasema naumia, watu wangu wanavyoumia naongelea, naumia. Kristo awe pamoja nawe. Maranatha.